Umasikini ni utumwa. Andika hapo chini, umasikini ni utumwa. Naona hii nifuatilia kwenye mtandao, andika hapo chini kwenye comment, umasikini ni utumwa. Umasikini ni utumwa jamani. Ukiwa masikini huwezi kusema. Ukiwa masikini huna sauti. Ukiwa masikini huna decision. Ukiwa masikini huna la kushauri. Ukiwa masikini huna la kuongea. Hakuna utakaloongea lionekane la pointi. Hakuna utakaloliongea lionekane la maana. Hakuna utakaloliongea onekane amesema. Umasikini ni utumwa. Unatamani kusafiri saa 3, inabidi usubiri saa 7 usiku. Jamaa anakuambia oya, tunaondoka saa 7. Utaki lala, unalala. Umasikini ni utumwa. Mnasafiri na gari yake, sasa utafanyaje? Gari yake, yeye ndo mwenye gari. Anakuambia saa 7 tunaondoka usiku. Na umechoka, tumbo linakuuma, unatamani ujinyooshe. Kumshauri kumwambia brother, hatuwezi kuondoka hata saa 12. Kasema saa 7, unafanyaje? Unajibinya kwenye gari kama pakacha, tumbo linakuuma. Umasikini ni utumwa. Umekaa kwenye TV, umeiona movie, unasema nataka niangalie hii movie niimalize. Ghafla mwenye nyumba anaingia, anakaa sebleni, anakwambia niekee TV. Anataka taarifa ya habari. Unafanyaje? Unakaa kwa mtu, yeye anaamka saa 1, wewe utaamka saa 4, una kifua hicho. Kwa hiyo umasikini ni utumwa. Kwa hiyo lazima Afrika iamke kwenye nini? Kwenye yani hata wokovu, huu wokovu kwa umasikini nothing. Watu wanafikiri umasikini ni sifa. Umasikini sio sifa. Unategemewa bro. Unategemewa. Usijisahau, usijisahau. Unategemewa. Usijizime data, unategemewa. Watu kibao wanataka majibu yako, wanataka msaada wako. Pale Tarime wanakusubiri, Arusha wanakusubiri, Musoma wanakusubiri, pale Tanga wanakusubiri, Moshi mama pale wanakusubiri. Umeelewa vizuri? Unasubiriwa Kigoma kule upeleke msaada, unasubiriwa upeleke msaada Mtwara, Morogoro wanakusubiri pale, Iringa wanakusubiri, Mbeya inakusubiri. Umeelewa vizuri? Shinyanga inakusubiri, Dodoma inakusubiri, unasubiriwa. Msaada wanautaka kutoka kwa nani? Kwako. Hasa kwa umasikini huo na utumwa. Mtumwa ni kutumwa.
Wanangu, tutafute hela eh? Unamsikia IPM hapa. Ukweli ni kwamba umaskini, njaa vinakuondolea msimamo, vinakuondolea sauti, vinakuondolea uwezo wa kufanya maamuzi magumu kwenye maisha na kuondolea uwezo wa kutoka kwenye meza ambapo kuna vitu ambavyo huviamini kuweza kujisimamia kwenye kitu unachokifanya.